As'aluka an nafsi wala Aminata allati waladatni wala Halimata allati arda'atni, innama nas'aluka an ummati ummati ummati, la arda wahidu min ummati fi jahannam. Qala Allah ya ghali alhammi ma ashfakaka ala hadhihi al-umma, ummatuka khalqun dha'ifu wa anta an-nabiyyu sharifu wa ana rabbul latifu, fakaifa yadhi'u adh-dha'ifu bayna ash-sharifi wal-latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thumma uhayyikum bi tahiyatul Islam, atahiyatu alladhi awwaluha aman wa awsatuha rahma wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado mmeitikia, sauti sijazielewa, tupazeni sauti, semeni inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tujalie amani katika mioyo yetu, semeni inshallah. Allah ajalie amani na salama katika ukumbi wetu tulio hapa hapa, semeni inshallah. Allah ajalie amani na salama majumbani tulipotoka, semeni inshallah. Allah ajalie amani na salama mpaka tukutane na mtume wetu Muhammadin, Mtume Muhammadin Alhabibu alladhi turja shafa'ata likulli hawli min alahwali muqtahimi. Rasulullah faqa nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala qalami. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kupeleka shukurani za dhati kwa la ilaha na sala na salamu kuzipeleka kwa wingi wake kadri ambavyo Allah juu ya mapenzi yake kwa mtume wetu Muhammadin, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kusieni juu ya kumcha la ilaha. Ndugu zangu Waislamu, maneno yangu sio marefu, yatakuwa mafupi, lakini baada ya kumshukuru Mungu lazima pia uwashukuru binadamu. Usipokuwa na kawaida ya kuwashukuru binadamu wenzio, hata we Mungu huwezi kumshukuru. Shukurani za dhati ziende kwa mzee wangu mzee Jumanne, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, sema inshallah. Mzee wetu, mlezi wetu, baba yetu, babu yetu, mtu ambaye anatuongoza katika yale ambayo tunahitaji tuongozwe kama vijana, lakini pia vile vile na dua anatufanyia. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, yeye na familia yake, semeni inshallah. Lakini pia shukurani za dhati ziende kwa ndugu yangu Sheikh Saidi Ibn Zubair, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Ukumbi huu uendelee kuwa mzuri mpaka kule barabarani, semeni inshallah. Watoke wa mashariki, kaskazini, kusini, magharibi wakimbilie hapa, semeni inshallah. Na ZVP Mwenyezi Mungu aizidi kuikuza itembee kimataifa, semeni inshallah. Lakini pia kaka yangu Sheikh Abalahla ambaye ametufanyia dua juu ya hizo nafaka ambazo tulizozishika katika mikono yetu, lakini pia hadhara hii au wenye taasisi hii wametupa kwa bei nafuu mno, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu hiyo, kwa Dar es Salaam na sehemu zingine bila 20,000 10,000 hupati zinguo hilo la nafaka zinazootea chini, kwa sababu asili yako wewe mwanadamu ni wapi na utarejea wapi na unavyokula vinatoka wapi na kila chenye thamani duniani kinatoka wapi? Basi tunaitafuta thamani yetu irudi katika viwiliwili vyetu ili tuwe vile ambavyo ardhi thamani yake kadiri siku zinavyozidi kwenda, ardhi ndivyo inavyozidi kupata thamani. We nunua gari leo, baada ya siku mbili nenda kaliuze, alafu nunua ardhi leo, baada ya siku mbili kaiuze. Ardhi kila siku inapanda thamani. Tabora ya miaka hiyo sio Tabora ya kesho, ya kesho kutwa. Ardhi ndio kitu chenye thamani peke yake ulimwenguni.
Kwa sababu hata stara yetu tutakuja kustiliwa kwenye ardhi pale tutakapopelekwa. La ilaha illallah, la ilaha. Kwa umepewa kitu cha thamani mno, thamani yako ipande, hadhi yako ipande, jamii kujua wewe ni fulani. Ukisimama umesema, unasema naam, fulani anasema. So ukisimama salamu alaikum, naye anatuharibia shughuli. Hebu kaa chini, tuko hapa kwenye vikao. Ukiingia tu huyo naye kaishaingia, shughuli imeharibika. Zingua, unazinguliwa kwa kitu vinavyoota chini ya ardhi. Wameenda kuchukua watu wachache, inna lillahi. Alafu ushoga, urafiki kwenye mambo kama haya. Kama una rafiki yako ambaye kwenye shughuli anakuazima pesa ukanunue vijora sijui vitu gani, leo ndo pima sasa shughuli yake, uo ushoga wake, urafiki wako. Maana wewe unakwenda kujizingua, uwe mpya, uwe na thamani. Kadri siku zinavyozidi kwenda, baada ya kutumia khawasio unaopewa thamani yako ipande. Sasa vipi shoga yako asikupe support nawe thamani, au hataki thamani yenu ziwe sawa na mzidi kupanda kimaisha? Na usipothaminika, ukishika biashara haiendi, ukienda kuomba kazi mtihani, kila kitu utakuwa sifuri ya dei. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yasmauna alqawla fayattabi'una ahsana. Alafu mwenye vyombo, hii maiki yako sijaelewa, iachie ili mimi nitaweka maiki mbali. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo nipeleke sasa shukurani za dhati kwa kaka yangu kipenzi changu Sheikh Saidi Juma Kinyogoli. Ama bwana, mimi sijui na nini, yani watu wenye majina ya Saidi Saidi tunaelewana sana. Sema la ilaha illallah. Kaka yangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Tumeachana Dar es Salaam, leo tumekutana hapa, na baada ya hapo tutakutana tena Dar es Salaam kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Huyu ni kaka yangu. Lakini pia nimkaribishe kaka yangu Sheikh Ibrahim ex pastor, pastor wa zamani. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, na hapa tutaona makubwa kupitia yeye. Tuseme ni inshallah. Nilitoa shukurani na nyinyi nakushukuruni kwa kuja leo. Sasa nisikilizeni, usije ukaondoka mikono mitupu. Sema inshallah. Yaani ili inshallah zisiondoke bure, nisikilize maneno ninayoyasema. Dua hiyo ya nafaka na mimi nitaifanya kadri Mungu atakavyoniweza kwa ruksa nilizopewa na mashehe hapa. Lakini kiitikio cha kwanza, sharti langu kuingia kwenye dua, nataka watu watoe sauti. Balal alikuwa anasoma dua hapa, watu wanaitikia, wengine wamelala, wengine wamesinzia, mtu hayupo anawaza sijui nyumbani kirudi na kula nini. Mimi nataka tukiingia kwenye dua watu watoe sauti. Na kiitikio changu chepesi mno, chepesi, tutasema hivi: Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba, Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Wangapi wanakijua hichi kiitikio? Semeni Allahu. Bado tuweni sauti. Allahu Rabbil ula, Allahu Rabbil ula. Yaani ukiona sauti yangu inapanda na ipandisha ya kwako. Allahu Rabbil ula akrimna binuri lijaba, Allahu Rabbil ula akrimna binuri lijaba, Allahu Rabbil ula akrimna binuri lijaba. Narudia mara 10 na wewe fuata kimya kimya bila kunifuatisha kwa kutoa sauti. Baada hapo naingia katika darasa yangu fupi. Baada hapo tumkaribishe ex pastor nije nimalizie dua. Sema inshallah. Narudia mara 10. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba, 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 Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Yani nasema hivi ili wewe upate kukariri. Namalizia mara 5. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba, Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Sasa naomba kila anayempenda Mungu atoe sauti, seme ni inshallah. Tutarudia mara tatu, alafu baada hapo niingie katika darasa. Bismillah, wote kwa pamoja. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Ya mwisho unapanda, sawa eh? Alafu unaniacha, kuna beti nazileta, unasema Allah, sawa eh? Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuril ijaba. Ya man ala faqahara Allah, ya man ala faqahara, ya man ubida fashakara. Allahu Rabbil ula akrimna. Allahu Rabbil ula akrimna binuri ijaba. Ya man ala faqahara, ya man ubida fashakara. Allahu Rabbil ula akrimna binuri ijaba. Allahu Rabbil ula akrimna binuri ijaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unatoa sauti amin. Ya mimi nisipoitika naweka maiki chini, shughuli imeishia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hivyo ndio tutafanya baadaye, sema ni inshallah. Kama hutaki kuitikia dua mimi nikufanyeje? Si umetosheka? Eti kaka Saidi. Nakufanya, wanasema watu wakiwa nakufanya aje? Ndio tutakuwa tumemaliza. Ndugu zangu Waislamu, naomba mnisikilize kwa makini. Baada ya yote yaliyotangulia, nataka nikupe kitu ahamu katika maisha yako. Tulifanya safari nikiwa na kaka yangu Sheikh Saidi, nikiwa na kaka yangu Sheikh Ibrahim katika ardhi moja ya Bungoma. Ardhi ya Bungoma ni mpakani baina ya Uganda na Kenya. Tukawa tunafanya muhadhara huko. Sikilize wewe ambao umedhikika katika maisha, mambo yamekubana, hayaendi. Kila unachokikamata hakiwi. Kila unachokishika hakiwi. Mambo yameharibika. Jitihada za namna tofauti tofauti unazifanya, lakini mambo hayawi. Mungu hajakutupa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Allah. Ndugu zangu Waislamu, tumefanya hadhara, imefika jioni, akatujia mtu mmoja. Yule mtu ni mtu ambaye asili yake ni Omani kwa wazazi wake, lakini yeye amezaliwa hapa hapa Afrika. Akatuambia, shekhe, mimi na jambo kubwa katika maisha yangu linalidhikika katika nafsi yangu. Naumwa maradhi ambayo nimetembea hii Afrika yote hii, nimeenda bara la Asia mpaka India ameenda, lakini maradhi hayo hayaniondoki. Na Mungu alimruzuku fedha anayo, riziki anayo. Maradhi yameniegama, kila nakokwenda wananiambia hauna tatizo, vipimo vyetu vimeishia hapo, rudi nyumbani kahangaike. Nikasomewa dua, nikakaa chini, mashehe wamenizunguka, nafanya dua, lakini maradhi bado yameniegama. Shekhe, imefikia mahala kuna rafiki yangu yuko UK akaniambia njoo huku, madaktari wako bingwa. Nikasafiri mimi nikaenda mpaka UK, yani Uingereza. Baada ya kufika huko Akaenda katika hospitali ambazo imani yake ilikuwa inajua sasa tatizo lake linakwenda kuisha. Alipofika madaktari wakamchukua vipimo na tatizo likaonekana kwa mara ya kwanza. Tatizo lake limekaa katika moyo na tatizo lake ni kubwa. Wanamuuliza hospitali ulizokwenda, anaeleza, anasema huenda waligundua tatizo lakini walishindwa kukutibia au walishindwa kukwambia, kwa sababu kwa tatizo hili mara nyingi 80% ni kuondoka. Kuondoka kwenda wapi? Ndo safari ya sisi wote huko tunakwenda. 10% Mungu akitia taufiki utapona. Kwa vipimo tulivyoviona tatizo lako ni kubwa na linahitaji upasuaji wa zaidi ya masaa 6. Zaidi ya masaa 6 madaktari wakae. Tena UK, Uingereza huko. Huna fahamu masaa 6. Kwa hivyo bana, kama uko tayari weka saini, gharama hizi hapa, lipa, sisi tufanye kazi. Lakini asilimia ni chache, ndio maana tunaweka uweke saini, likitokea la kutokea basi kazi yetu tumeshaifanya. Ndugu zangu Waislamu, yule bana kama unavyokijua kifo, kifo chenyewe cha kukiona, yaani unajua sasa nakufa. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Iogopeni siku ambayo mmoja wetu atakuwa anarejea kwa Mungu. Iogope siku hiyo. Na mmoja wetu wenyewe, ima niwe mimi ninayosema au wewe unaonisikiliza au watakaonitazama katika mitandao kokote duniani, ZVP, wowote watakaonitazama, na kuhusia iogope siku ambayo nafsi yako itakuwa inarejea kwa Mungu. Yule bana kifo kikamdhihirikia, wa dhanna annahu al-firaq, akahisi sasa anakufa. Madaktari ndio wameshamwambia na amefanya jitihada imeshindikana. Dhanna annahu al-firaq, yule bana anajua sasa nakufa. Roho yake wapi itakimbilizwa? Itakimbilia. Waltafat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhinil masaq, kwa Mola wake ndo anakoelekea. Akawaambia madaktari, sawa, mimi niko tayari kwa maumivu naojisikia, hata kuendelea wiki moja mbele siwezi. Bora nifanyiwe kama Mungu amepanda kadari basi. Lakini anasema nisiweke kwanza saini, nirudi nyumbani Bungoma, niende nikaagane na jamaa zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, nipange mambo yangu. Yaani kuweka saini afanyiwe, anasema sio hivi hivi, nirudi kwanza nyumbani. Kaacha amelipa gharama, kijana akaruka akarudi Bungoma. Baada ya kurudi Bungoma, amekaa kaiangalia, akaiambia familia yake yaliyojiri. Emu baba yako kipenzi, mama yako kipenzi, mwanao kipenzi, anakwenda hospitali ya mkoa, alafu anaambiwa bana, kwa upasuaji huu uhakika wa usalama wako ni mchache mno. Yani hapo ni kadari ya Mungu. Lakini mara nyingi watu wakija kwa tatizo hili, mara nyingi huwa wanaondoka. Kama umezidiwa tukufanyie, lakini weka saini hapa. Sisi ukweli tushakwambia. Nyumba hiyo itakuwa na amani, furaha itakuwepo, mtakula kitashuka. Japokuwa wapo wenye roho mbaya watakula kitashuka, alafu wanapiga mahesabu waondoke hata leo akafanyiwe afe, hizi mali tugawane. Ndio maana mnaambiwa kuna watu wanachuma mali, baada ya kuchuma mtoto wake ashakuwa mkubwa, mali una mipaka nayo, mwanao anaanza kusema huyu mzee ya maradhi haya anaondoka lini, nini aanze kutawala hizi mali? Ndio pale mwanadamu anapokufa, Ibn Abbas anatueleza yupo katika firashi mauti, mwanadamu atatamani awahusie watoto wake juu ya mali alizoacha. Atasema ya ahli ya abunai la talabana bikum dunya kama talabana bina. Ya man sakartu diyarana wa akhadhtu amwalana wa tamatta'una bihi wa qad jama'tu al-mala min al-halal wa qad jama'tu al-mala min al-halal wal haram wa taraktuhu al-ana Wasayusalu alana wahidin amama rabbi falmalu lakum walhisabu alaina. Mwanadamu anapokufa yupo katika kitanda, atawahusia, atatamani awahusie watoto wake, waambie ya ahli ya abnai, enyi jamaa zangu, enyi wake zangu, enyi waume zangu, enyi jamaa zangu kwa ujumla, la talabana bikum dunia kama talabana bina, isikuhadaeni dunia kama ilivyonihadaa mimi. Ya man sakartu diyarana, enyi mliochukua nyumba zangu, nyumba yangu mkakaa, wa akhadhtu amwalana, mkachukua mali zangu, wakad jama'tu almala min alhalali walharam, wakati mali hiyo iliyobaki mmekaa nayo nimekusanya katika njia ya halali na haramu. Wataraktuhu alana, na mimi nimeiacha mali hiyo, nimeachana nayo, mali imeniacha mimi, nimeiacha mali. Watamatauna bihi, na nyinyi mmebaki mnastarehe nazo hizo mali. Wasayusalu alana wahidan amama rabbi, na nipo hivi sasa peke yangu naulizwa mbele ya Mola wangu juu ya hizo mali. Falmalu lakum walhisabu na alaina, mali imebaki kuwa ya kwenu, lakini hesabu imebaki ya mimi peke yangu. Yule bana anarudi nyumbani kuweka wasia juu ya mali zake. Amekwisha waeleza, huzuni ikatanda, ndio baba yao, ndio mama yao, ndio ndugu yao, ndio jamaa yao, ndio rafiki yake. Akitoka anarudi, riziki inaingia, maisha mazuri amewapa tokea wadogo, mke wake ameishi naye vizuri, watu wakakosa amani. Na bahati nzuri mama yake mzazi alikuwa bado yuko hai. Kwa kumalizia kisa changu, yule bana akaja katika hadhara yetu, hapa ndo pointi. Alipokuja atuambia, mashehe, nimetembea kwa mashehe wengi, nimekuelezeni kisa hiki, emu naombeni mna nyinyi walau mnifanyie dua, huo operation wenyewe na uogopa. Kuna mtu anataka kufa hapa? Mungu mwenyewe anasema msikitamani kifo. Uongo shehe wangu? Msikitamani kifo. Huwa shay'un ghalia, huwa shay'un adhim. Kifo ni jambo kubwa, na ndio maana eti unaumwa malaria ndani umekaa unasema ya Allah, unaumwa mashaitani majini unasema mimi siendi zangu pale kituoni. Ukifa unaingia motoni. Jitibie, maana Mungu mwenyewe anasema kiogopeni kifo. Unakaa ndani subhanallah, anta shafi, bila kutumia dawa. Ukifa jikoni. Wewe utake ndio hivyo hivyo, usipotaka ndio hivyo. Ukifa jikoni, hangaika. Mungu akuchukue kwenye mihangaiko huko. Na unajiachia, unalipi hizo swala zetu zenyewe unazoswali ndio una uhakika nazo, ukifa unaingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, tukakaa shura na mashehe, kila mmoja anajaribu kutoa wazo lake. Shura ipo. Hakuna mwanadamu anayosema mimi ndo nimekamilika, mimi hapa kila kitu kinaenda. Lazima mkae shura. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishauriwa na Mungu akae shura na masahaba zake. Na kuna sura katika Qur'ani inaitwa sura Shura. Naam. Naam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya pale tukatoka na wazo moja ambalo hilo wazo nataka niwaachieni wana wa Tabora. Semeni insha Allah. Tukafika tukamwambia bwana mkubwa, sisi unavyotuona hapa ni wasafiri. Kuna mara tunakwenda kumtangaza Mungu na Mtume Muhammad. Toa swadaka. Toa nini? Toa swadaka. Tena utoe kikubwa ambacho ukikaa mwenyewe mpaka mwili unasisimka. Kwenye swadaka hapa tunakosea. Mtu ukaenda msikitini anabeba 200 anapeleka. Ukienda msikitini anabeba 1000. Kibaba unabeba 500. Ukitoka wala haikuumi. Ukitoka msikitini au ukija hapo unaacha swadaka, unatoa pesa, ukiondoka mwili unaweyoseka mpaka unafika nyumbani. Maana ndio ilikuwa ya kula na watoto, lakini umeitoa kwa ajili ya la ilaha. Swadaka tutoe tunavyovipenda. Usitoe swadaka usioipenda, haitofanya kazi. Ndio unasema mimi kila siku natoaga we, lakini hata sielewi. Toa kinachokuuma. Kama wewe inakuuma katika maisha yako 20,000 itoe. Kama kinachokuuma shilingi 10,000 itoe. Kama kinachokuuma shilingi 5,000 itoe. Kama inakuuma 2,000 itoe. Kama hauna kabisa inakuuma 1,000 itoe. Ndio Mungu alichokujalia hicho. Lakini hakikisha inakuathiri katika moyo wako. Yule bana akatusikiliza, sasa si unajua tena mali. Akaondoka. Yaani bado anataka kufa, lakini bado anatazama mali zake. Yule bwana akaondoka.
Kutoa chochote kwetu. Akaondoka akaenda kwa jamaa zake. Sasa jamaa yake alikuwa anauza nyama ya ngamia. Kenya ngamia ni wengi sana, lakini kwa wiki anakuja mara moja. Yaani pale kwa jamaa yake, jamaa yake alikuwa anauza duka, alafu pembezoni mwa barabara ndo alikuwa kuna mtu anauza nyama ya ngamia. Yule bana akaenda kwa rafiki yake, akawa amekaa, rafiki yake anakatakata nyama, yule jamaa upande wa kulia anakatakata nyama za ngamia anawauzia watu, naye amekaa kwenye duka la rafiki yake wanazungumza. Anamuelezea hali zake, nini, nimekutana na mashehe wameniambia hivi, lakini naona ndo yale yale, kuumwa tena moyo na maswada kavina ingiliana vipi? Hata wewe unajisikiaje? Operation na soda wapi na wapi? Na wapo watu wenye akili hizo. Yeye anakuja kwa shehe hapa, kul Allahu ahad, akitoka kaacha 200 anaondoka. Ndugu zangu Waislamu, nisikilizeni haya maneno ninayokupa, ukiyapuuza yaache, lakini katika maisha yako utaendelea kutapatapa mpaka unaingia kaburini. Sisi wenyewe mnavyotuona hapa tunatoa sadaka. Ukipata sio cha kwako peke yako, unakigawa. Huenda saa nyingine kupata kwangu, huenda au kupata kwako kwa yule mfanyakazi uliomtoa kwao Kigoma au Mpanda, ndo Mungu anakupa riziki. Sasa mnyanyase uone Mungu atakavyokupiga. Wewe unajua riziki umepata kwa ajili ya watoto wako, kumbe katika watoto wako siku hiyo hakuna riziki yoyote. Ndugu zangu Waislamu, yule bana amekaa muda mrefu mpaka jua linataka kuzama kwenye saa 10, anamuona yule mwanamama anakatakata tu mafupa. Yule jamaa anakata mafupa, lakini chini kuna mama mtu mzima sana anaokota yale mafuta na mafupa yaliyodondoka chini. Anayokota kisha anaweka kwenye mfuko. Sasa lile tendo likamuuma. Kwa nini mwanamama muda mrefu anaokota vitu vya chini? Yule bana akamwambia rafiki yake, ngoja nikamuone yule mwanamama pale kwa yule muuza nyama. Akatoka akavuka barabara. Baada ya kuvuka barabara, anafika anamwambia mama, mbona jua linakupiga muda mrefu unaokota okota haya mafuta na mafupa ya nyama? Je, una mbwa nyumbani unawapelekea, unawahangaikia kiasi hiki? Yule mwanamama badala ya kumjibu akatazama mbinguni kwa mtoa riziki, yaruzuku liman yasha bighairi hisab. Akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe uliyemchukua mume wangu, wasaa wa riziki ilikuwa inapita kwake, leo umemchukua mume wangu. Mume wangu uliniruzuku mimi na mume wangu kupata watoto 6 wa kike, yani kuanzia wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, mpaka wa sita wa kike. Kisha baada ya kunijalia mtoto wa mwisho wa kike, mume wangu ukamchukua. Leo ya Rabbi, riziki imekuwa ngumu kwako. Aina Allah, uko wapi Mola wangu? Leo wanangu wanaitwa mbwa, uko wapi Mola wangu? Uko wapi? Mwanamama akaanza kupiga kelele, anasema wewe si ndio ulimruzuku Nabii Allahi Ibrahim? Wewe si ndio ulimruzuku Nabii Allahi Suleimani? Mimi nimekukosea nini mjadhalili mpaka leo nadhalilika, mpaka nafikia mahala watoto wangu wanaitwa mbwa? Haya mambo kama hajakukuta.